Ule ukweli wa dunia simama nishuke unazidi kukithiri katika ndimi za watu. Watu wengi wenye nyoyo dhaifu na nyoyo zenye kushindwa kuhimili mambo. Kama ni mwanamke tungesema hana kifua, lakini kama ni mwanaume tungesema hana koromeo. Hii inatokana pengine na kusikia ama kuona mambo ambayo hayajawahi kutokea machoni mwao ama kuyasikia. Inawezekana ushawahi kusikia fununu kuhusu uwepo wa baadhi ya jamii katika ulimwengu ambao wanakula nyama za watu. Hapa hutakiwi kushangaa sana, kwani inawezekana kama ni wewe ungezaliwa katika jamii hizo, sasa hivi mate angekuwa yanagombana na meno, ukiwaza wapi upate supu angalau ya miguu ya mtoto tu. Kama ambavyo wewe una kabila lako, basi Wakorowai nao wana kabila lao. Kabila la Wakorowai linapatikana kusini mashariki mwa nchi ya Indonesia katika majimbo ya Papua, ambapo upo karibu na mipaka ya kisiwa cha Papua New Guinea, lakini hasa kabila lao limegawanywa na mipaka ya Boven Digoel Regency, Mappi Regency, Asmat Regency na Yahukimo Regency, na inakadiriwa kabila hili kuwa na zaidi ya watu 5,000 kufikia sasa. Kutokana na gazeti la taifa la nchini Uingereza la Daily Telegraph liliwahi kuandika kuwa mpaka mwishoni mwa mwaka 1970 wanaanthropolojia walipoanza tafiti kuhusu makabila mbalimbali waligundua kuwa kufikia mwaka huo kabila la Wakorowai hawakujua uwepo wa watu wengine tofauti na wao duniani kote. Inadaiwa kuwa jamii kubwa ya ukoo wa Wakorowai wamejenga makazi yao na wanaishi juu ya miti, na baadhi ya nyumba zao hufikia hadi mita 50 kutoka ardhini. Lakini mnamo mwaka 1980 baadhi yao walihama na kuelekea katika vijiji vya Yaniruma ukingoni mwa mto Kombai na maeneo mengine. Jamii hii ya Wakorowai hasa imezidi kusambaa katika vijiji vya Yaniruma, Mumbasman, Yafufla na kijiji kinachojulikana kama Mabui katika kingo za mto Eilanden. Kabila hili la Wakorowai linasifika kwa uvutaji wa tumbaku, lakini cha kushangaza hawajawahi kuitumia na wala hawajui harufu yoyote ya pombe. Hapa ukiwachukua watani zangu wa Kuria ukawaleta huku ni kama umekuja kuwatesa. Lakini kama jamii zingine nao wana utaratibu na mgawanyo wa kazi kutokana na jinsia zao. Kazi kubwa ya wanaume wa Kikorowai ni kuandaa chakula kinachojulikana kama sago, ambacho huku kwao ndicho chakula rahisi kutokana na mazingira yao. Kibongobongo unaweza kusema mihogo ama viazi. Tofauti kidogo na tamaduni zetu, sherehe za kidini pia zinafanywa na wanaume. Sasa ule ukweli wa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, ndo ukweli wa ukistaajabu ya Wagori wale wa India utayaona ya Wakorowai wa Indonesia. Hii ya Wakorowai inaweza ikakuacha mdomo wazi, na zaidi kama haujala itazidi kukuongezea njaa. Sasa ongeza glasi ya maji ya baridi, kunywa kidogo, vuta pumzi kidogo, halafu ongeza sauti unisikilize. Inadaiwa katika jamii hii ya Wakorowai hakuna chakula kitamu kama nyama ya binadamu. Nyama ya binadamu kwa Wakorowai ni kama nyama ya kuku kwa Wabongo. Kama ambavyo wadada wengi wakitoka out wanaagiza chipsi kuku, inawezekana na Wakorowai wakitoka out wanaagiza chipsi na mishikaki ya nyama za binadamu. Sasa hapa tena kunywa maji kidogo, vuta pumzi, nisikilize. Katika jamii hii ya Wakorowai kugeuzwa kuwa kitafunwa ni ilikuwa moja ya adhabu ambayo hutolewa kwa atakayekutwa na tuhuma za kichawi. Kinachofuata baada ya mtuhumiwa huyo kuuawa, viungo vya mwili wake vinagawanwa katika koo mbalimbali za Kikorowai na baadaye huliwa. Usishangae kusikia hata kwenye mgawanyo huo hutokea ugomvi wa kunyang'anyana baadhi ya viungo vya mwili wa binadamu. Utasikia kuna mwingine anahisi kuonewa kwa kupewa nyama kidogo, ama utasikia mwingine akilalamika kwa nini kapewa kichwa peke yake, huyu naye anataka nyongeza pengine ya miguu ama mikono. Sasa mwaka 2006 moja ya runinga iliwahi kurusha filamu yenye jina la dakika 60 ikionyesha mauaji ya mtu mmoja hivi kutoka katika jamii ya Kikorowai. Baada ya kujulikana ni mchawi, mtu huyo aliuawa na akakatwakatwa vipande kisha akaliwa. Ingawaje katika jamii hii wanawake wajawazito pamoja na watoto wadogo hawa hawaruhusiwi kula nyama ya binadamu ama kuliwa. Baadhi ya makala mbalimbali za filamu nazo zimetengenezwa kuhusiana na hii jamii ama kabila la Kikorowai, kwani mwaka 1993 moja ya kampuni ya filamu iliandaa makala iliyohusisha ujengaji wa nyumba juu ya miti na kuonyesha jinsi kabila la Wakorowai lilivyokuwa likishiriki katika ulaji wa nyama za watu.
Hata hivyo, jamii hii iliweza kutembelewa na mwananthropolojia kutoka Reed College, Oregon, anayejulikana kwa jina la Rupert Starch, ambaye alikaa na jamii hiyo takriban miezi 16 akitafiti juu ya ukweli huo na maisha halisi ya jamii hiyo ya Kikoroai. Majibu yake yakaandikwa katika daftari la Oceanian ama Oceanian Journal. Watafiti wengi wamezidi kunena na kufananisha jamii hii ya Wakoroai ni kama vikosi vya usalama. Wengine wakaenda mbali zaidi wakawaita hawa ni quiet intelligence, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kujenga makazi yao na kuishi katika maeneo ambayo kwa binadamu wa kawaida isingekuwa rahisi kuishi kwa muda mrefu. Na moja ya wananthropolojia ambaye amewahi kukaa katika mazingira hayo alikuwa ni Paul Raphael, ambaye yeye amekaa siku 4 tu. Ikumbukwe mazingira haya ni tofauti na yale ambayo alikaa Rupert Starch miezi 16. Katika website ya smithsonianmag.com, Raphael aliandika kwa muda aliokaa tabia ya jamii hiyo ya kula nyama za watu hazikutokea. Anasema wao walikula nyama ambazo wametoka kuwinda kama nguruwe, nyoka, chura na wanyama wengine wa porini. Taarifa kutoka kwa aliyekuwa tour guide wa Raphael wakati huo anayejulikana kwa jina la Kembaren anasema mpaka sasa bado wana tabia ya kula nyama za watu, lakini laana hii kwa kiasi kikubwa imepungua tangu alipoanza kuingiliana na watu wa nje la kabila hilo. Kembaren anaongeza kwa kusema kuwa bila uwepo wa mwingiliano huo wa watu wa jamii hiyo wangekuwa wala nyama za watu mpaka sasa. Ule ukweli wa Ngoswe tumwachie Ngoswe, ndo ukweli wa Wakoroai tuachie Wakoroai. Graphics kafanya Tony Graphics, simulizi nimekusimulia Siraji Shaban, Voice of Siraji, na hapa ni Bongo Digital TV na hii ni The Story Pack.